Tunaacha bya mudunia byote ni bya kupita, hamuna cha kabaila, lakini ufalme ya mbingu yo ni ya lote. Banduku na badada katika Bwana, tunemisalimu na kumikaribisha mwebote. Karibuni kui band ya video ya leo na ndugu Frank. Tukuna mashukuru sana vile kila mara tukunashikia neno la Bwana, na Bwana ampe ndugu yetu nguvu mumwili yake, munafsi na muroho yake. Bwana, tunakomba umbariki ndugu Frank. Tusome pamoja Zaburi 145. Hii sauti minapenda shebote tuipate kuisoma, tuisome pamoja hii Zaburi. Mitakusifu o mfalme Mungu wangu, na mitendelesha kushukuru jina lako lote milele. Kila siku nitakusifu, tatukuza jina lako siku yote na milele. Wa milele ni mkubwa na anastahili kumsifu, na ukubwa wake hakuna namna ya kuichimba. Bizazi bitajitukuza juu ya makazi yako, matendo yako, na batajulisha bukubwa bwako na matendo yako ya kuogopesha. Na mitendelesha kusema utawalo yako ya kushangaisha, na mitaimba bikubwa byako. Batatangazaka utawalo yako, uwezo ya utawala yako ikongopesha na matendo yako yenyewe. Njo ile mimi tatangaza. Batasemaka utukufu yako ya wema yako. Batalalamikaka malalamiko ya furaha mukutangaza wayaki yako. Wa milele anajaa buluma na neema. Aikuna ni mvumilivu na ashikasirikake peshi, ye ni mwema na bwema yake buko yulu ya bote, na makazi yake yote ikunaonesha buluma yake. Matendo yako yote, makazi yako yote itakusifu, na benye haki yako bakunyoloka bale abana na bujanja batakusifu. Batatukuza ufalme yako na batazungumuza yulu ya uwezo ya ufalme yako, njo kujulisha ku batoto ya batu matendo yako ya uwezo na utawalo yako ya utukufu. Ufalme yako ni ufalme ya milele, na utawalo yako yo haina na mwisho mu bizazi na bizazi. Wa milele ni mwema mu masauti yake na mutakatifu matendo yake yote. Wa milele ekuna saidia bote bananguka na ekuna shimamisha bote bakukunjama. Macho ya bote inakutegemea weye, na ukunebapa chakula mu wakati ile nafai. Ukuna fungula yako mkono na ukuna shibisha na furaha bale bote bekunaishi. Wa milele ni mwenye haki muyote ile bale bote bekunaishi, na ni mwema matendo yake yote. Wa milele kukaribu na bale bote bekunamwita, bale bote bekunamwita na imani. Ekunatimiza kiu ya bale bekunamongopa, ekunashikia malalamiko yabo na ekunabasaidia. Wa milele ekunachunga bote bale banampenda, lakini ekunaondosha bantu babaya. Kinwa yangu kitangaze masifa ya wa milele, na muntu wote asifu jina lake takatifu kwa lote na milele.
Frères et sœurs bien-aimés, nous avons lu ici au verset 14.
Banduku na badada bapendwa, Tunasoma pa mu verse yake ya 14 kusema wa milele ekunasaidia bale bote bananguka na ekuna nyolosha bale bote banakunjama.
Tous ceux qui Il sauve tous ceux qui cherchent
Ekuna okola bale bote bekuna tafuta msaada kwake na ekuna nyolosha bale bote banakunjama. Njo vile kunafika na mwi kizazi yetu inaweza kufika, unahuzunika, unashikia boka njia ile inaweza kufika, lakini Bwana alilaka ya kwamba bake atebachunga mwima mambo yote.
Mais le Seigneur qu'il portera les à travers toutes les choses qu'il En
na atafanya munamuna mambo yote ifanike mpaka vile aliilaka. Kuverse ya 15 nasema macho ya bote inakutegemea weye, na macho ya byote iko na kongolea na shenjo ile tukunafanya tukunongolea utukufu na kuonekana kwa Bwana wetu. Na kuverse 15 banaandika 15 sema unibapa chakula mwakati yayo tulipokea na she chakula ile nduku Frank yako na kabula mtumishi wake mwaminifu
Distribué aux domestiques
eko na kaburia batumwa ba munyumba ile chakula inesha kutusaidia na iko na tusaidia njoo kuyenga na hii chakula banesha kuikabula mwakati ile nafai mwakati ya mafaa mpaka vile Bwana wetu alimuonesha ndugu yetu.
a été au temps convenable la montagne. Que le Seigneur le bénisse donc son corps, son âme.
Bwana amubariki basi Mumwili yake, munafsi yake na muroho yake.
Nous avons pu vivre de si
Tuliweza kuonja mamujiza minene sana muyetu maisha, na tunaweza kubakia bene kubamba kusauti yake ya kweli na kumalake yake yote, kwa maana nine kuandika hapa kumstari ya 9 Asema eko natimiza amu ya bale bote be kuna mongopa, eko nashikia malalamiko yabo na eko nebasaidia.
nous pouvons nous accrocher ses désir de ceux qui le craignent. Nous avons confiance
Na she vile vile tunaamini ile ya kwamba Bwana atatusaidia muyote na atatutayarisha njua ile shiku ya utukufu ya Yesu ya kurudia kwake.
et nous préparera Prions donc ensemble.
Tuombe basi pamoja.
Père céleste fidèle,
Baba aliye juu mwaminifu, sifa yote, utukufu yote na masanti
louange, toute gloire te soit offert
iletwe kwa yote kunafanya na yote ile unaisha kufanya muyetu maisha.
tout ce que tu as fait dans appelé sortir du monde,
Ulitwita tutoke mudunia twende nje ya dunia, ulitwita tutoke mazebu yote
pour nous donner de la
njuu ya kutukaburia chakula.
Pour nous appeler à sortir et nous préparer.
Unetwita kutoka na ututayarishe njua ile siku yako ya utukufu. Bwana, tunakupikia kisanti njua ile neema, tunakupikia kisanti njua ile msaada yako kila siku Tunaionja mara na mara na tukunaendelea Baba kukuamini paka we na Bwana, tukiayua kwamba mambo yote utaifanya mzuri.
De ton aide. Que tu feras toutes choses
Bariki siku ya leo, bariki bale bote batashikia na bale bote bekunaona, na zaidi bariki mtumishi wako, utubariki wakati tukunashikia neno lako. Kwa wei peke sifa yote, utukufu yote na heshima yote mujina lako la utukufu, jina la kushangaisha la Yesu. Amina.
Chers frères
Banduku na badada katika Bwana,
dans le Seigneur, je voudrais moi aussi
na mi vile vile milipenda kumisalimu
chaleureusement de
mwe bote njuu ya hii siku ya Zurich.
le frère Cher
Nduku Shera anetusomea maandiko ya bei ya mzuri.
C'est en fait une
Hii ni mahubiri yene kwenea,
Et nous sommes reconnaissants
na tuko na mshukuru Bwana Mungu
de pouvoir croire,
vile tunaamini,
de pouvoir croire tout ce que dit l'Écriture.
tunaamini yote ile Andiko inasema.
Pour ce qui est de l'aspect extérieur,
Kumambo ikunafanyika,
du principe les réunions
tunaweza déjà kusema ya kwamba mamkusanyiko ya kila juma na huku nako ku Zurich itaanza kufanika Ku Swisse.
lieu ici Suisse. Dieu accorde en effet
Mungu ye moya anafanya neema njuu ya ile, na tunahakikishwa ya kwamba hakika tunafika
convaincu vraiment tout près du retour
karibu sana na kurudia
de Christ.
kwa Kristo,
Et la parole du Seigneur
na neno la Bwana tunapashi kuitangaza
avec le plus grand sérieux
bila mchezo hata kiloko, na bote banapashi kuishikia na kuichunga maro yabo.
doivent la prendre, Pas la lire et
Hapana tu kuisoma na kuishikia na michezo,
mais être
lakini kila muntu,
interpellé. Parole.
kila neno.
Beaucoup nous
Imufike.
Des salutations du monde entier.
Bamingi baritutumia mayambo mudunia mujima,
Et nous saluons également tous les frères
na tunalamukia vile vile tena njuu ya hii emission ya ku Zurich banduku bote na badada mafazi ya dunia yote mzima
de peuple, tous les peuples et dans toutes les langues.
na malugha yote.
Nous allons lire un passage biblique sérieux.
Leo tutasoma maandiko ya kuachana chana, ile haina tu njuu ya kupitisha wakati, lakini ni masauti ku sérieuse, sauti ya Mungu ile njo maombi yangu ifanye ndani ya bote kinyewe banaitumia na hii
Ma prière, la parole de Dieu de toutes les manières a été s'il te Nous commençons
ndani ya bote. Na kusi tukunaanza na kitabu ya Esaïe 57, Esaïe 57 verset 15, Esaïe 57 verset 15.
57, Car ainsi a parlé le Très-Haut,
Kwa maana wa juu sana alisema, ule banekalaka beko na sifu, ule kuna tawala milele, jina lake ni mtakatifu.
Saint, dans les lieux très hauts et
Mi nikunekala pahali pa juu kabisa, lakini nikunekala na bale be kuna roho ya kuvunjika na bale banesha kushuka na kuleta nguvu maroho ya bale bote banashuka.
brisé et qui Remercié soit le Seigneur.
Kwa Bwana aksanti.
Nous avons besoin
Tunahitaji bibintu mbili:
d'être de nouveau vivifiés
kupata mbele bujima,
et d'être rafraîchis,
kisha kupata nguvu, kupata nguvu, kufarijiwa.
fortifiés, renforcés, Tous besoin que
She bote tunahitaji Mungu abariki tena na hakikishe neno lake mpaka vile ilifanyika mutumishi ya bamitume na mutumishi ya nduku Branham.
s'est produit dans Branham. Dieu dit,
Mungu anasema nikunekala pa makao ya juu na nikunekala na bale be kuna maroho ya kuvunjika na maroho ya kujishusha.
l'esprit humble. Le Seigneur Dieu
Bwana Mungu
opérer cela en nous.
aiweke, aifanye mambo ndani yetu,
Que nous soyons ainsi
tukuye juu ye sasa ajitukuze katikati yetu na atubariki
lui-même au milieu de nous, au-dessus de toute attente et demande.
yulu ya byote bile tunaweza kuomba au kongojea.
Dans le psaume,
Na kosi tena tukunasoma mu Psaume Zaburi 145 verset 14.
Psaume 145, verset 14.
Psaume 145 verset 14. Wa milele ekuna saidia bale bote bekunanguka na ekuna nyolosha bale bote banakunjama.
Entendu cela dans la parole d'introduction
Tulishikia muneno ya kumwanzo ya nduku Scherer.
de frère Scherer. L'Éternel tient tous ceux
Wa milele ekuna saidia bale bote bananguka.
est omniprésent,
Wa milele kufazi yote, mu mamambo yote, kila siku,
situation, chaque jour, dans chaque situation.
ikwe ni mambo kani, wa milele Bwana ekunasi
Le Seigneur nous, il l'a promis.
mpaka vile aliilaka,
Et nous lui faisons confiance
na tunaisha kumwamini
pour nous soutenir
ya kwamba atetusaidia, atetufariji, ateleta nguvu juu tuendelee mpaka kumbele muisafari na imani.
de l'avant. Nous lisons maintenant le verset 15, 45.
Na kosi tena verset 15 ya Psaume 145.
15. Les yeux de tous
Macho ya bote inakutegemea wei na kune bapa chakula yabo
leur nourriture en son temps.
mwakati ya mzuri, mwakati ile nafai. Hii nayo tulishikia
Nous remercions le Seigneur
na tunampikia Bwana asante vile tunaweza na sheku ya kachikachi ya bale
que nous pouvons faire qui effectivement attendent nourriture que le
hakika bekunongojea chakula ile Bwana ekunaweka kumeza, bekunongola ile chakula Bwana ekunaleta.
attendent la nourriture pour nous une
Bwana ekunetutayarishia meza, analabisha meza, anatengeneza meza pala pakozi papuse kintu.
sujet
Mungu anatakatisha mamambo yote na anafunula yote na ekonaweka sasa ile chakula mwakati ile nafai, mwakati ya mafaa, na kwa ile mashukuru ya mingi sana.
la nourriture remercier pour cela. De Jean
Na kusi tena tuko nasoma mkitabu ya Yohano 4, Jean 4 Verset 34.
Jean chapitre 4, l'évangile de Jean chapitre 4, verset 34.
Jean 4 verset 34.
Jésus leur répondit, ma nourriture, c'est de faire la volonté de celui qui m'a envoyé.
Yesu akawajibu, chakula yangu ni kufanya mapenzi ya ule alinituma.
Amen.
Amina.
Ainsi avec nous tous,
Hii itufikie shebote paka hivi, bitufikie shebote paka hivi.
pour nous tous. N'oublions pas seulement de nourriture.
Tushibakirie tu bakwanza kusema sema chakula ikwako, tushibakie tu tuku nasema paka yulu ya mapenzi ya Mungu, lakini hii mambo ikuye njo vile ikuye maisha kwa kila mmoja wetu, ya kwamba hii chakula ya kiroho
De parler de la volonté de Dieu. Que ces choses-là deviennent vraies pour chacun de nous, la nourriture spirituelle associée, liée de Dieu, dans notre vie maintenant,
nyene kuambatana njo inyewe mapenzi ya Mungu, na ifanye sasa muyetu maisha kinyewe Bwana Mungu aliifunulia ile neno yake, ile inesha kuya sasa chakula yetu, njo ile shetu kunakuria, na anetuingisha sasa mu mapenzi ya Mungu.
Seigneur Dieu, sa parole devenue notre nourriture, introduit ainsi réalité dans la volonté de Dieu. Nous lisons Matthieu
Na kusi tena tukunasoma mu Matthieu ku sura ya 4 chapitre 4 verset 4, mstari ya 4, Matthieu 4:4.
chapitre 4, Matthieu 4, 4. Jésus répondit, il est écrit, ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole sort de la bouche de Dieu.
Yesu akajibu, nyene kuandika, muntu ataishi kwa mkate tu, lakini kwa neno lote ile kunatoka mkinwa ya Mungu.
Aujourd'hui encore, nous devons tout particulièrement cela,
Leo vile vile tunapashi mupekee kabisa kuchunga hii mambo maro yetu, tuyue ya kusema muntu
l'homme qui est réellement né de Dieu,
ule bya kweli kama ni mwenye kuzalikwa na Mungu,
qui est devenu un enfant de Dieu,
na pale jo anakuwa mtoto wa Mungu. Sasa ni kusema pale anekalake kunapokelea na amu bila bujanja sauti yote ya Mungu.
approbation intérieure, tout, pas seulement qui nous convient,
Hapana sauti moya ile inamfurahishaka ile yeye anapenda, lakini sauti yote ile Mungu alisema kuipokelea na hamu na bidii bila bujanja.
Dieu. Avoir une approbation intérieure, aborder un point
Na leo tutasema pa mapoint moya ya mafaa sana pa hii mambo hii
qui tenait particulièrement à cœur à frère Branham.
ile zaidi zaidi na paro ya ndugu Branham ilikuyakapo na bujito ya munene kabisa, na niko na misi hii mambo tuichunge pa yetu maroho, hii mambo tuishike pa mioyo yetu ambayo ile banesha deja kutusomea.
S'il vous plaît, l'homme pas seulement de pain, pas seulement de
Mutu aishiishi kwa mkate tu, muntu ashiishi tu kwa sauti bule ile banafunula, lakini eku naishi kwa masauti yote, masauti yote yote.
révéler de chaque parole, que nous n'ayons pas de réticence,
Tushikuye na kukangala ndani yetu, kabubishi ka chini chini ndani, lakini kupokelea, kuichika kwa ndani, kwa shobu janja, kwa shobu kulukulu, na tumombe Mungu atufanye konema kila neno tuitumikie, tuanze kuitumikia, tuitumikie na tuishi.
une approbation honnête, et que nous demandions la grâce, parole puisse mise en pratique, nous, vécu et mis en pratique. Matthieu 24,
Mimi nakusi tena ndugu, tuko nasoma Mathieu 24 verset yake 45.
45. Matthieu 24, verset 45.
Mathieu 24 verset 45.
Le serviteur et ça,
Ekwapi basi ule mtumishi mwaminifu na mwenye hekima, ule mwalimu yake alimweka yulu ya batumwa yake juu ya kwanza kubapa chakula muwakati ile nafai, muwakati ya mafaa.
établi sur leur donner la nourriture au temps convenable, pour donner aux domestiques
Kwanza kubakaburia bale batumwa ba munyumba ya Mungu chakula muwakati ile nafai, wakati ya mafaa.
à cœur.
Hii sauti nayo tuichunge muyetu mioyo.
Fait grâce,
Mungu hakika alifanya neema na alituma nabii wake paka vile aliilakaka mwagano la kale
il l'a promis testament et confirmé
na paka vile tena alihakikisha mwagano jipya ya kwamba atatuma nabii sawa Eliya juu ya kururisha bintu byote pa mafwashi yabyo,
qu'il enverrait un prophète comme Élie pour tout en place, pour rétablir.
juu ya kururisha byote.
Et pour cela, reconnaissant à Dieu
Na kwa ile tuko na mshukuru Mungu na roho yetu yote na nafsi yetu yote.
toute notre âme. S'il te plaît.
Na kusi tena
Nous lisons maintenant dans le prophète Joël,
tuko nasoma mkitabu ya nabii Yoel, Joël 2 verset 26.
au 26, Joël.
Joël 2 26.
Alors vous mangerez à satiété, vous serez rassasiés et vous louerez le
Na pale mutakuria mzuri na mutajiba Na mutatukuza jina la wa milele Mungu wenu, ule anemifanishia bintu bizuri.
qui s'est montré merveilleux. Amen.
Amina.
Puis vous mangerez satiété.
Na mutakuria mzuri, mutakuria mzuri.
Vous voyez,
Munaona, Mungu ye mwenyewe alikuwa anisha kutayarisha chakula, neno ile ambayo alifunula.
révélé dans les
Mishitaingia mumaupana, lakini tukunaishi hakika
Mais nous vivons effectivement dans les derniers moments
muma nyakati ya mwisho, ile kufuatana na maandiko ikunatimiza na macho yetu tukunaona.
Et nous pouvons
Na tunaweza kila mara kulalamika na kusema leo hii andiko inatimiza, tukunaiona na macho yetu.
Aujourd'hui, il ne s'agit pas
Leo haina mambo ya ile Mungu alifanyaka mwakati ya Abraham au mwakati ya Musa, Moise, mwagano la kale, au ile Mungu alifanya kumwanzo ya kanisa mwagano jipya.
ce que au début Testament. Nous en sommes reconnaissants.
Kwa yote ile tuko na mshukuru tu.
Les témoins
Hapa tuko na bashuda bale banetwachia yote ile ambayo Mungu alifanya, lakini hapa sasa ni mambo ya
Mais maintenant, vraiment de nous placer en tant
ya kuliweka sawa kanisa ya Mungu mzima mubulongo ya malako,
le sol afin que Dieu
kusudi Mungu atimize malako yote.
les promesses. Ceux qui croient
Ni paka bale banamini malako ya Mungu, ni paka bo njo bateiona, bateishi namuna itatimizwa. Na misi hii mambo muichunge muyenu maroho.
Prophète Zacharie,
Tukusome tena mukitabu ya nabii Zakari
chapitre 2,
mu chapitre yake 2, Zakari 2 12.
2, verset 12.
Zakari 2 12.
Possession de Juda,
Wa milele atashika Yuda sawa urithi yake mubulongo takatifu, na atachakula tena Yerusalema.
il choisira. Amen.
Amina.
Cela aussi est
Hii nayo ni sauti ya mafaa mafaa sana.
Dieu
Mungu
ne possédera pas Israël
ashitashika Israel ku Extrême-Orient au ku Sud, lakini mubulongo ya malako ku Yerusalema, Pakilima kya Sayuni.
sur la montagne de Sion. Dieu possédera son peuple Israël là
Mungu atashika taifa yake ya Israel mule mumukini ambayo
l'a désigné.
alimupa.
Et nous connaissons
Na shebote tunayua malako, Na shebote tunayua mambo gani ilifanyika ku Yerusalema.
tous ce qui s'est passé. Dieu a promis
Na Mungu alilaka ya kwamba Yerusalema ni ya batoto ya Israeli
Jérusalem d'Israël là et que le royaume
na ufalme utawalo ya dunia mzima atatawala kutokea Yerusalema.
Ou bien alors la royauté partira de nouveau de Jérusalem.
Utawalo yake itatawalika, atatawala kuanzia ku Yerusalema. Lakini sasa hapa hii ni yetu she kanisa ya Agano Jipya. Mungu leo ashitulurishe mumawakati ya reformation au mamashiku ya maréveil ya maamsho ile ilianza kisha reformation, lakini Mungu leo eko netulurisha
Le sol saint,
mubulongo takatifu, mbulongo takatifu,
la terre sainte, sur les enseignements
ekunetulurisha mu mafundisho yote ile litoka mu Yerusalema. Njo vile banandika asema neno la Bwana itatokea ku Yerusalema na mafundisho mafundisho itatokea kukilima kya Sayuni.
l'enseignement
Esaïe 2 verset 3, Michée 4 verset 2. She sawa kanisa ya Mungu mzima tunapashi kuluria mu yote kuneno ile ambayo balihubiri mwile wakati ku Yerusalema, ile balihubiri mwile wakati ku Yerusalema
la parole autrefois à a été prêchée là et où
ni mwile wakati kanisa ilianza, na Ni njia ile Mungu aliweza kumtumia ndugu Branham.
et c'est que Dieu A été fondée dans
Wapi na ni wakati kani kanisa ilianza? Ni ku Yerusalema.
Pour nous ramener
Njo kinye Mungu alimtumia ndugu Branham njo atururishe kwa mafundisho ya mitume na banabii na alurishe taifa ya Mungu
en le faisant sortir de tout
abatoshi mkupotea kote na mvuruku yote
dans la terre de la parole de
mu inchi ya malako, mu neno la malako.
Et nous sommes des enfants
Na she tuku batoto ya malako na tunamini ya kwamba Mungu hapa sasa, mpaka vile ndugu Branham na yeye alisemaka, alisema mara mingi ya kwamba hapa sasa Bwana ekunaita bibi harusi atoke mkanisa, ekunaita bibi harusi atoke mkanisa.
et nous croyons Dieu vraiment plusieurs fois l'épouse à sortir Lettres dans
Hii mabarua saba balituma mukitabu ya Ufunulo banayandikia ni kanisa, ni kanisa, lakini malako yo ile balianza ni kubapa ni bashindaji, bale banawina bashindaji.
la promesse toujours été donnée
Sasa hapa Bwana ekunaita bibi harusi ule atashimamaka mbele yake sawa bashindaji, kunji ya bale banawina ya bashindaji.
l'époux qui apparaîtra devant en tant que vainqueur.
Na ile njo ikuna konte hapa sasa, njo ya mafaa hapa sasa.
Le dernier pas
Tupike hatua ya mwisho, pa ya mwisho mbele ya kuluria kwa Yesu Kristo, na tulurie kwa Mungu hapa sasa, mambo yote kuneno lake, mu mambo yote tulurie ku Yerusalemu, ku Yerusalema, na tuheshimie yote ile balifundisha kumwanzo ku Yerusalema, ikwe yulu ya bumungu, ubatizo, yulu ya meza ya Bwana, biyote bile tulurishwe muyote, tulurie na mahubiri ya kufuatana na maandiko juu ya utukufu ya Mungu na kuyenga kanisa ya bibi ya kanisa harusi ya Mungu.
que nous revenions la proclamation
Tukunasoma mu Zakari 2 verset 13.
Que toute chair fasse silence.
Bantu bote bafunge binwa mbele ya wa milele, njuu anesha kulamuka, anesha kushimama makao yake takatifu.
Déjà levé, Nous devons également
Hapa napo vile vile tunapashi kuishikia na kuichunga hii sauti umaro.
prendre et prendre cette parole dire maintenant
Sasa hapa tunaweza sasa kunyonyesha hivi, bale bote banekalaka beko na safiri na kwenda kubiri pa mafwashi, beko manjia, beko nenda kubiri, Bafunge binwa yabo sasa, bekale kimya.
qui sont taisez-vous.
Mufunge binwa yenu sasa. Byote bile mulipenda kusema abina na mafaa.
Lesquels vous vous basez
Pale munashimamia abina na bei.
Seulement ce qui est valable,
Kile kiku na bei ni paka kile Mungu ye moya Ekunasema.
à dire. Et cela dans
Na ile ni mkanisa yake, zaidi zaidi kanisa harusi. Hapana hii aba bantu bote banapenda kwanza kusema. Mkanisa harusi ya Yesu Kristu, kile kiku na mafaa mpaka kile Mungu mwanesha kusema, kile Mungu mwenyewe kunasema. Na yulu ya ile bale bote Mungu ashikwite bekale kimya, bafunge kinwa, bekale kimya makanisa yote, juu bantu banayala sana na maseminari na masomo yabo, banapenda kusema beko na ubiri kusema kanya.
vraiment pas reçu toutes les églises
Bantu bote bekale kimya, mwache Bwana Mungu ye moya aseme fwashi yote. Mufikili kanisa Yesu Kristu inakuya yene kukabulana kabulana, kupasuka juu kuku bale banamini bile bafulani banasema, ule fulani vile anahubiriaka, au bamethodiste au babaptiste au balutherien.
les méthodistes, les luthériens,
Mufikiri mambo ya hivi eske nawezi kushimama mbele ya Mungu na kudumu mbele yake?
subsister devant
Haiwezekani.
C'est maintenant fini.
Ile mambo kunaisha, ile mambo yote inashimama kwa kanisa ya Mungu mzima.
Est valable.
Kya kabaila kya bei ni paka ile Mungu anesha kusema ndani ya yake neno, na kanisa njo msingi na nguso ya kweli, haina majengo ya bongo na matafsiri ya kimuntu, mawazo ya kimuntu.
L'église Elle n'est pas une communauté
Yo haina nkunji tu ya bantu inarita sema bakristu au bantu bo benye banenda kutunga, banenda kuanza mambo kuweka bantu pafwashi. Yo ni nkunji ile Mungu alikombola kwa damu yake. Yo njo kanisa ya Mungu mzima, Na ule wote bya kweli ni mwenye Mungu alimuzala, na kama ni wa Mungu ataanza kushikia paka sauti ya Mungu ile Mungu alisema ya kumwanzo.
Et celui
Na tuko na furaha juu Mungu anatufikisha mwile sasa, anatufikisha mwi wakati inyewe ya hii mambo kushikia paka ile roho ya Mungu iko nasema kupitia sauti ya Mungu mkanisa yake.
Peuvent se taire.
Hawa wengine bote bekale kimya, bafunge kinwa.
S'il te plaît. Nous lisons Corinthiens, le chapitre 7.
Minakusihi. Tuko nasoma mu 2 Corinthiens sura yake 7 verset 1.
Ayant donc de telles promesses,
Sasa hivi tuko na malako ya hivi, wapendwa, tujitakase na buchafu bote bwa mwili na bwa roho, mukumaliza utakaso yetu muboka ya Mungu.
purifions-nous souillure en achevant Dans la crainte de Dieu. Amen.
Hii ni amina.
Cela fait déjà partie de ce qui vient d'être dit.
Hii nayo Tunaichanga kuitu tunatokea mkusema.
Et notre Seigneur et Rédempteur bien
Na Bwana wetu mkombozi wetu mpendwa, mu maombi yake sawa kuhani,
dans sa prière sacerdotale,
mu maombi yake sawa kuhani, kuhani mkubwa alisemaka hivi: ubatakase mukweli yako, Neno lako yo njo kweli.
ta vérité, ta parole. Les interprétations humaines
Matafsiri ya kimutu,
n'ont absolument rien à
maana ile muntu kunaleta kumandiko haina mambo ya kweli ya Mungu. Juu bila utakaso hatuwezi kumwona Bwana. Tunapashi hii ni Mungu anatuamuru tumupe raison,
seulement à la parole
tulete raison mpaka kusauti ya Mungu na mpaka vile banesha kuiandika, juu tutakaswe ndani ya neno, juu tunesha kupokea malako makubwa na ya mafaa ile hapa sasa kunatimizwa kwa neema, na tutakuya hapo
présent lorsque le Seigneur
na tutakuya hapo ni paka mwile namuna njo tutakuya hapo pale Mungu atamaliza kazi yake. Tuko nasoma tena mkitabu ya Hébreux 12 verset 14.
Chapitre 12,
Hébreux 12 14.
Recherchez avec zèle
Mutafute na bidii salama na bote na utakaso, bila yo hakuna muntu atamona Bwana.
Nous avons déjà insisté,
Tunaisha kukazia pai mambo hii,
mais il est simplement bon le répéter afin que le prenne
lakini ni mzuri tuluriepo tena juu mwe bote muishikie na muichunge muyenu maroho.
Qu'un vrai croyant
Asema hivi, hakuna mwaminifu hata mwa wa bya kweli hapa sasa anawezi kuendelea mpaka mumanjia yake ekunafanya bila anapendaka, anabakia mwene kujamia mpaka mafundisho yake mubile mwenyewe anatunga sawa mamikario, lakini bote bashuke bajishushe chini ya mkono ya uwezo ya Mungu muimani na mkutumikia, juu imani inatembeaka na kutii, kutii kunatembea na imani.
foi et la Prétendre croire selon
Haifai kwanza tu kusemakanya kusema unaamini ile saa unavunja maandiko. Hawezi kusema unaheshimia maandiko lakini hauamini vile maandiko inasema. Njo kifukuzio ya Mungu. Mungu anapenda kufikisha banduku na badada bale bote banamini sauti ya Mungu. Ni njuu tuishi kwa imani na kutumikia biote bile Mungu anesha kutonesha kutulaka.
Nous lisons
Minakusihi tena, tuko nasoma mu Timotheo wa kwanza chapitre yake 2 ku verset yake 9.
1 Timothée 2, 9. De même que les femmes
Na banamuke nabo bavwale manguo ya minene ya heshima na aya, na ya heshima na aya, hapana bashishuke nywele na bajipambe na mazahabu na mabuchanga na manguo ya bei.
Nous devons également prendre
Hii na yo sauti tuibebe na bujito na bei kabisa. Hii sauti ni yenu mwe badada yetu bapendwa.
Dites-nous franchement, femme croyante
Mutoneshe waziwazi, mwanamke ule anamini, eske anaweza kutembea
se une jupe
na jupe ile inafikia tu mu magochi au yulu ya magochi
genou ou même du genou?
De 10 cm se
na 10 cm, au inafaa yatembee na jupe ile inapita magochi na 10 cm, inapita magochi na 10 cm.
genou. 10 cm couvrant tout ce qui fait partie du genou.
Ni kusema inajibiria magochi yote na bishiki byote bya makwisi. Milihubiriaka muma 1970 mu Canada, mukanisa moya ya Bamenonite, na kule na mwii wakati yetu banamuke kule
Saskatchewan, communauté Et c'est là, dans notre que les femmes vraiment habillées de manière pudique, décente,
mubya kweli banavwala na heshima, njo kuvoila na haya.
chemisier,
Donc hii kya yulu banafunga na huyu bouton wa yulu wote banafunga na bouton wa yulu.
rien d'ouvert.
Donc blouse hakuna kya wazi, hakuna kya inje, kya mkongo wazi, biote balifunga.
Que Paul,
Mutaona juu ya nini Paul aliweka mafaa sana na aliandika maandiko ya mingi sana mu Biblia ikuna onesha namuna kani banamuke banapashi kuanza sasa kuvoila kuikala mwikali wa banamuke. Na huku kwetu haina paka banamuke, tuku nasema ni yule badada katika Kristo. Aba banamuke bote aba abatashikia lwabo bitu kunasema, lakini badada yetu bapendo katika Kristo bo batashikia hii, bataitumikia,
les chers en Christ, vêtus avec
bataanza kuvoila na aya na heshima, abatashukisha nywele, abatakuwa na vya kulipamba pamba, vya kuliongezea nje, kuliongezea, lakini bataanza kuvoila munamuna ya heshima, bekuna voila na simplicité yote, na batamheshimia Bwana na roho yabo yote, na mukutii, mukutumikia, bataanza kufanya yote ile Bwana anasema, batatumikia yote ile Bwana anasema na utiifu.
des choses vêtues elles feront ce que le Seigneur dit. Elles feront ce que Dieu a dit.
Munayua minapashikururia pa ile yote ndugu Branham alisemaka mwile mama ubiri ya ndugu Branham 1100, mambo tu ya mwikario ya banamuke aliwezi kusema mama ubiri hata 500.
Branham, sermon, et dans un instant, nous allons entendre
Na tutaisema ni njuu ya nini alipashi kwanza kuisema vile, njuu ya nini, njuu ya nini aliifanya.
faire, le faire. Et il est revenu au jardin d'Éden,
Na aliluria mambo ilipitaka mbustani ya Edeni,
début,
aliluria pa mambo ilifanyikaka mu paradis, mu jardin d'Eden, bustani ya Edeni, pale shetani alitongoza mwanamke wa kwanza, na pale
premier mariage fut rompu.
bule bukweli bwa kwanza bulivunjika, busharati bulingia mbustani ya Edeni, kuanguka njo kulikuwa mambo ya hatari ile Mungu aliyewezi kuona.
A été commis. La chute fut la chose la plus terrible à vivre. Et qu'est-ce que c'était?
Na ilikuwa ni nini?
C'était juste parce qu'une
Ilikuwa ni nini? Ni njutu mwanamke
s'était laissé aller à ce que l'ennemi
alichika bile adui alianza kumuonesha,
dire, la séduction, seulement
na njo pale alitomboka. Kutomboka kubakirie bule paka mkusema buntomboji ni nju ni byote bile Mungu alisema bali bikatala.
parce que ce que Dieu avait remis en question avoir.
Beko nasema eske bya kweli njo vile Mungu alisema, eske njo vile Mungu anasema, njo vile huyu adui na leo eko nasumbulisha banamuke bote na banaume bote.
Aujourd'hui, Dieu aurait-il Dieu aurait-il
Eske bya kweli njo vile Mungu, eske bya kweli njo hivi banaandika paske njo vile bya kweli, eske njo vile hivi banandika, njo vile banandika, njo vile biko na binabakia paka vile banandika, ni Mungu njo alibisema.
Oui. Comme nous venons de le souligner,
Lakini paka hivi tunatokea mkuisema ndugu Branham sawa nabii ule Mungu alituma, ule nabii Mungu alilakaka na Mungu alimtuma, ilimupashi sasa
vers insister.
akaze nguvu sana pa mwikalio ya banamuke.
Nous allons maintenant lire quelques passages.
Na tutasoma tena maandiko ingine mu Biblia na kusi tukunasoma mu kitabu ya Mathieu mu chapitre yake 5 ku verset yake 28.
Lisons dans Matthieu 5, le verset 28. Moi, mais moi je vous dis, quiconque regarde une femme
Lakini mimi nimeonyesha wote ule kunaangalia mwanamke ule kweli, mwanamke ule kuna bwana anamwangalia na tamaa, anaisha kufanya naye busharati muyake roho.
avec convoitise a déjà commis l'adultère dans cœur. Ça, ce sont les paroles de notre Seigneur lui-même.
Hii ni masauti ya Bwana wetu ye moya.
Ça, ce sont les paroles de notre Seigneur lui-même.
Hii tunasoma ni Bwana ye mwenyewe alisema, wowote ule kunaangalia mwanamke ule kuna bwana na tamaa Anesha déjà kuvunja bukweli bwa ule mwanamke ndani ya yake roho.
Celui qui regarde déjà A déjà commis adultère.
Anesha kutembea naye busharati, na basharati na bandumba bote abataingia mufalme ya Mungu.
C'est l'un
Ni mumoya ya mazambi ya hatari kabisa ile ambayo iko nawezi kufanyika mudunia.
qui ait été commis.
Na mpaka vile tunaisha kuisema, inaanzia mubustani ya Edeni, mubuntomboji mule muparadiso.
Donc, Seigneur lui-même,
Ni kusema Bwana yemoya alisema, kama mwanaume anaangalia mwanamke ule kuna bwana juu ya kumtamani.
si un homme une femme, Frère Branham
Njo kwa maana ndugu Branham alikazia kabisa pa kusema badada
ne doivent pas s'orner
abawezi kulipamba, kulipenta au kulipakala mavernis juu bakwe bazuri, balitengeneze bakwe bazuri juu kisha bende bakabumbane na banaume.
De l'adultère.
Pale ni bonjo banangusha bale banaume, juu bonjo banatokelea na mbele ya banaume mwile hali.
Nous lisons dans Lévitique
Tuko nasoma mu kitabu ya Walawi ku chapitre yake 20
chapitre 20, verset 7.
Ku mstari ya 7.
Sanctifiez-vous donc.
Mujitakase basi.
Lévitique 20, verset 7. Et devenez saints.
Na mukwe batakatifu, kwa maana mie niko wa milele Mungu wenu.
Nous avons déjà insisté sur
Tunaisha kukazia pa hii point hii, pa hii mambo.
Et nous allons poursuivre,
Na tutaendelea tena na kusoma.
S'il te plaît. Nous lisons de même chapitre,
Soma tena ndugu. Tuko nasoma mpaka mu chapitre mwa moya, mu verset yake 8.
Observez mes statuts,
Muchunge maagizo yangu na muitumikie.
C'est moi l'Éternel
Ni mi wa milele niko nimitakasa.
qui vous sanctifie. Observez mes statuts, mes commandements, car
Mutumikie maagizo yangu, maamri yangu, kwa maana ni mie wa milele niko nimitakasa.
Poursuivons notre lecture.
Tuendelee kusoma, tuendelee na kusoma mpaka mu Lévitique chapitre 20 ku verset sasa 10, 10.
Le même chapitre, De plus, si un homme un adultère avec une femme
Na kama mwanaume anatembea na mwanamke eko na bwana, anasharatika na bibi wa jirani yake,
l'adultère et la femme
ule bwana na ule mwanamke, bale bote balisharatika, bote mbili, ule bwana na ule bibi, bote mbili mubauwe, Bote mbili inafai bakufwe.
tous deux morts. Nous devons tous lire Lévitique,
She bote inafai tuisome hiki kitabu ya Lévitique 20 yote mzima.
Un registre
Banetwandikiamo mamambo, mamikario
de ce qui s'est passé et
yulu ya mambo ile nishaka kufanika na ile kunafanika.
Et que tous ceux qui sont rendus coupables devaient être lapidés et
Na bale bote bali, kama balifanya busharati ilifai kubaua pale pale,
sur le champ.
Kubaua paka pale.
Un Dieu saint exige de
Mungu ni Mungu mtakatifu na anatuomba she bote tukwe batiifu na tutakaswe, anatuomba utakaso.
Suivant.
Tusome tena verset ingine inafuata na mutashangaa yulu ya yote ile banandika umu.
Lisons chapitre 5.
Na kusi Mu Matthieu chapitre yake 5 mstari ya 8.
Bénis ceux qui
Babarikiwa ni bale beko na mioyo safi, Kwa maana bo batamona Mungu.
ils verront. Oui,
Njo vile.
Mais je dois attirer votre
Sasa mina pashi kumilamusha pa hii mambo. Mufungule yenu Biblia na musome Lévitique chapitre 20 yote,
Ce qui y est écrit encore valable.
ile banandikamo Na leo iko na bei,
De la loi
kwa maana musheria hakuna iota hata moya ile inaweza kupita au kuanguka, bali tupayo sheria yote.
ne disparaîtra.
Shitataya, shitaweza kusoma yote ile banandika umu, lakini muisome, muisome mwe benyewe njuu yenu, kuyenu nyumba, mbele kuturizana, Muisome byote bikwamo.
Mais lisez tranquillité. Tout. L'homme avec l'homme,
Mapatano ya mwanaume na mwanaume, au mwanamke ule anaoa mwanamke, au mwanaume anatembea na nyama, au mwanamke ule anatembea na nyama, byote banesha kubiandikamo.
Si nous regardons
Na kama tunaangalia mudunia leo,
que
Ni nini kunapatikana?
L'ordre divin
Hii usawa Mungu aliweka hakuna ile unaheshimia.
peut être rétabli
Na kama unaipata fwashi ile usawa ya Mungu ikunapatikana ni paka kachikachi ya bateule, ni paka kachikachi ya banduku na badada bale beku katika Kristo, bale ambayo banatakaswa muneno,
sont dans la parole de vérité,
muneno la kweli, mukutumikia ile Mungu anasema, na ni mu ile njo bale banaweza kutakaswa, bale banatakaswa mudamu takatifu ya mwana kondo, bale banamwichika na kupokelea, banapokelea ukombozi, banechika kutoka kwa bombutuma, banechika usama njuu yabo, juu ni paka ule hakika alionja Mungu mu bya kweli paye moi, na bya kweli alisha kufwa paye moya na alisha kusulubishwa na Kristu.
Pourra
Ni ule bule, paka ule bule njo anaweza kuwina hivi vyote biko mudunia na ataishi maisha ya kumpendeza Mungu muyake maungu. Inawezekana, ikunawezekana kuishi maisha kumpendeza Mungu mwili na hii njo Mungu anapenda kutufikisha hapo. Na juu ya hii tusome hii maandiko yote mu Biblia iko nasema mui mambo
ce qui doit être mis
yote ile tunapashi kuweka musawa kutengeneza njuu mu bya kweli tutembee na Mungu
pour que nous puissions marcher et nous préparer
na tujitayarishe kwenda mu enlèvement, mkunyakuliwa. Ayeneye kusema bule yulu ya ujumbe ya wakati ya mwisho, ayeneye kwanza tu kusema Mungu alitufunulia neno lake. Ayeneye kusema Mungu alitupa malako.
Tout cela est merveilleux.
Byote hivi ni ya mzuri sana, na kwa ile tuko na mashukuru ya mingi kwa Mungu, lakini wakati inafika,
Nous en sommes reconnaissants. Retour du Seigneur
kurudia kwa Bwana kuna karibia sana, eko pa mulango, hakika eko pa mulango, hakika eko pa mulango. Njo kwa maana mi naweka mkazo ya kwamba wakati inafika ya kuishi mumambo yote maisha ya kumpendeza Mungu
de mener selon, donc, agréable à Dieu dans l'esprit, l'âme et le
muroho, munafsi na mumwili. Tuendelee na kusoma kwetu.
De 1 Pierre,
Tuko nasoma mu Petro wa kwanza sura ya 4 kumstari ya 7 na 8.
au chapitre 4, le verset 7. Verset 7 et 8. La fin de toutes choses
Mwisho ya mambo yote inakaribia.
Devenez donc sages
Mukwe basi na hekima na bakiasi, mukwe bakuomba.
avant tout pour les autres de
Na mbele ya yote mupendane sana bamoja na bengine na mapendo ya bila buchanja, juu mapendo ikunafunika mazambi ya mingi.
Le Seigneur soit remercié.
Kwa Bwana maksanti ya mingi njuu ya hii masauti ya hivi.
Le retour du Seigneur est
Kurudia kwa Bwana kunakaribia sana sana, kunakaribia sana, na andiko inetonesha ya mafaa
nécessaire dans notre vie que nous puissions être agréables,
muyetu maisha juu tukwe ba kumpendeza Mungu, kwa maana
car c'est ainsi qu'il est écrit
njo vile banandika, banashuhudia yulu ya Enoki ya kwamba Mungu alimkubali, Mungu alimpenda
l'approbation, l'a possédé avant son enlèvement.
na alipata ushuda mzuri mbele ya Mungu, alipata mbele ya kunyakuliwa, njo alianza kutembea na Mungu. Mungu aikaburie kwa neema yake hii bale bote banamini hii ujumbe ya mwisho.
Sérieux,
Tubebe na sérieux yote neno yote ya Mungu
que nous la vivions,
na tuanze kuiishi na kuitumikia
mettions en comme nous l'avons déjà souligné.
mpaka vile tulitangulia kuisema.
Les autres peuvent continuer
Awa bantu bengine bote batendelea paka kufanya bile banafanyaka manjia yabo, banaweza kuamini bile banapenda na beko natumikia bile banapenda, lakini ule wote kumukanisa ya bazaliwa ba kwanza,
qui veut être
ule wote anapenda kwe tayari pale Yesu Kristo atarudia, Ashikie hii, aifuate hii, aitumikie hii yote hii Mungu kunasema.
suivre Nous lisons le dernier verset biblique,
Tunasoma verse ingine ya mwisho mu Matthieu 24 ku verse yake 14.
verset 14. Et ce message
Na hii ujumbe
de salut
ya wokovu ya ufalme itahubiriwa, bataihubiri mudunia yote mzima, mataifa yote, sawa ushuda, na pale mwisho sasa itafika.
Chers frères et sœurs, chers amis en Christ,
Banduku na badada, rafiki katika Kristo,
chers frères et sœurs, chers
banduku na badada bapendwa, barafiki katika Kristo, hii na yote unapashi kuisema waziwazi. Nduku Branham alipokea kazi alete ujumbe ile tatangulia kuya kwa pili kwa Kristo, mpaka vile Yohana Mbatizaji alikuwa kanabii ule barilakaka
message qui même que Jean-Baptiste qu'il a apporté
na alileta ujumbe wakati ya kuya kwa kwanza kwa Kristo, na aliweza kumupelekea Bwana bantu bale balikuwa bene kutayarishwa mzuri, mpaka vile banesha kutuandikia hayo.
a pu bien préparer rapporter. Frères et sœurs, de même,
Banduku na badada, njo mpaka vile na hapa sasa
n'est pas seulement un
aina tu paka utumishi ya ndugu Branham haikuwa utumishi sama ima utumishi yote vile banaandika mkitabu ya Ephesiens, lakini ndugu Branham utumishi yake ilikuwa ni utumishi yenye kufungwa ku habari ya wokovu.
Ministère lié
Haikukuya utumishi tu ya pafwashi moya, lakini ilikuwa ni utumishi ya mafaa sana, ni utumishi ya mafaa sana mbele ya kurudia kwa Yesu Kristo. Na hii ujumbe ya mwisho ilipashi kuihubiri mudunia mzima sawa ujumbe ile kunaokola kumataifa yote, kubantu bote, kumalugha yote. Na ndugu Branham alisemaka na kuikaza hapo ya kwamba kuitakatisha mzuri, ya kwamba haina kusema mimi tatangulia kuya kwa pili kwa Kristo, lakini bile mimi tahubiri hii miyumbi ili Mungu alinipa, hii ujumbe Mungu alinipa, yo njo itatangulia kuya kwa pili kwa Kristo.
Et ainsi,
Na basi tunayua kwamba Bwana wetu
rappelé son serviteur
alimutosha mtumishi wake mudunia mu mwezi ya 12 mu 1965.
De la même manière,
Na njo paka mwile namuna moya moya tena tunayua
il a reçu le mandat
ya kwamba balimupaka kazi ya kuchunga chakula, alunjike chakula, ichunge chakula ya kiroho.
La parole, la parole écrite,
Neno, la neno ile yene kuandika ni ile neno moya moya, njo ile neno Mungu anafunula na inakuwa neno sasa iko na bujima.
Et il a exécuté.
Na ye alifanya mzuri kazi yake.
Et si je dois le dire,
Na kama mi napashi kuisema na mi mara ingine tena, mi naisema,
le dire, que je dois le dire,
mi naisema na mi nayua hii niko nasema ya kwamba na mie Bwana na mie alinita mara moya na alinituma juu nyende mu mavili ya mudunia yote mzima, muji kwa muji.
directement appelé
Ni Mungu juu alinituma nikahubiri neno na nikabule chakula ya kiroho, na miliweza kufanya hii kazi
et j'ai pu ce mandat par grâce
kwa neema mwi miaka 55 inapita.
années. Chaque mois, j'ai parcouru le monde,
Kila mwezi milianza kusafiri dunia mzima juu nyende nikahubiri mo ile ujumbe ya mwisho, miyumbi ya mwisho mu dunia yote mzima.
proclamé Et frères,
Na banduku, nduku na dada,
pas d'histoire.
Mishilongofi hapana.
Et un frère quelconque,
Mishisemakanye. Nduku moya aliniuliza asema kama miliakwa mwene kulala au kama milianza kuangalia ndikuwa macho macho wakati Bwana alianza kusema, au kama ilikuwa ni kubushingishi kundoto.
éveillé Permettez-moi
Muniache nishuhudie mbele ya huyu Mungu wa uwezo yote.
Chaque fois, j'étais éveillé.
Kila mara Milikuwa nikunaangalia, Akuya kwaka hata mara moya ilikuwa ni mundoto, lakini kila mara ilikuwa ni unaangalia na macho,
Seule fois, Que ce soit
ikuye mu le 2 mwezi ya ine mu 1962
le 19
au mu le 19 mwezi ya 9 mu 1976
1976 ou toutes les autres
au mwima wakati mamara ingine yote, milikuwa pale, nilikuwa ni unaangalia Na miraza kushikia na hii mashikio sauti ya Bwana, na miri yuwa na pale alishimamia, kama alikuwa ni kudroite, kuume au kumkono mwanamke, miri yuwa na pale alishimamia ikwe munyumba, na kila mara miri yuwa pale Bwana alishimamia, pale alianza kusema.
Seigneur. Et c'est pourquoi, frères et sœurs,
Na njo kwa maana, banduku na badada,
je dois le dire encore,
minapashi kuisema tena mara ingine,
acceptez de Dieu
muipokee tokea Mungu ya kwamba ndugu Branham
que frère Branham a accompli son ordre,
alitimiza kazi ambayo Mungu alimupa, na mimi natimiza na mie yangu yote ile Mungu alinipa.
accompli Maintenant, tous les frères
Sasa hapa banduku bote hakika mubyakweli bale Mungu alita nabo batahubiri paka hii chakula moya moya, paka hii miyumbi moya moya, hii neno moya moya ile ambayo tulihubiri.
désignés annonceront Tous les peuples
Juu Mungu yemoya alikesha juu dunia yote mzima iyuwe yulu ya ile Mungu alikuwa anaisha kutayarisha juu ya hii kipande kya mwisho tukunapitisha.
Et comme nous le trouvons,
Na paka vile tunaipata mu Mathieu 24:14, hii ujumbe ya Mungu ya wokovu mule ambayo
ce message divin de salut auquel appartient qui est écrit
muku yote ile banesha kuandika hii ikwene kuandika umu,
lorsqu'il aura été prêché,
wakati bataihubiri ku mataifa yote, mwisho sasa itafika.
la fin Et il est certain que le
Na ni hakika hii ujumbe ya mwisho inahubiriwa mudunia yote mzima, inaisha kuhubiriwa mudunia mzima.
Il est également certain que la fin
Na ni hakika ya kwamba sasa mwisho itafika, na kwa neema tutakuwa bashuda ya mwisho.
Nous vivrons cette fin.
Tutaona mwisho.
En effet, au signe des temps,
Juu tunaona kumalama ya wakati, hata kipofu anaweza kuipapasa na mkombo yake, muchi yake ile, ya kwamba hakika tukunaona mambo yote ile Bwana, banabii na bamitume balitanguliaka déjà kusema ya kwamba itafika mu mashiku ya mwisho, mawakati ya mwisho.
les prophètes Ce soit le retour d'Israël,
Ikuye kurudia kwa Israeli mubulongo ya malako,
que Dieu possédera Israël
ya kwamba Mungu atashika Israeli mubulongo takatifu Yerusalema.
1948, nous avons un État.
Depuis 1948 Tukuna Israeli anakuya taifa.
A pris
Mungu ye moya anashika taifa yake mbulongo ya malako, na yote ile balilaka Israeli itafanika mule.
la terre de la promesse été promis s'y produira. En effet,
Kwa maana kisha enlèvement ile mambo yote itafanika mule, lakini mbele ya ile mambo kufanika, ile kwa mafaa kabisa njuu shetu kwe tayari juu ya kwenda mu enlèvement, inafai mbele ifanike
l'enlèvement, l'église.
Mkanisa harusi.
Je suis simplement heureux,
Na niko na furaha vile Bwana alinyoneshaka ule mashamba munene wa ngano
mais montrer grand champ de trop mûr,
ikwesha kuivya nguvu kabisa, na palikuya mashini moissonneuse batteuse ya sasa, na balinyamuru nipande nivune, nivune mavuno.
moissonneuse moisson À Dieu.
Niko na mshukuru Mungu juu ya maonjo yote alinipa. Hakuna mtu hata moya anaweza kufikiri maana ya hii mambo kwangu. Vile kila mara nilianza kushikia sauti ya Mungu, sauti ya Mungu mpaka hivi mwe Mungu nashikia sauti yangu
Entendu du Seigneur de cette manière, haut et fort.
Ya nguvu kabisa ya uwezo, na ilikuwa ni paka mulugha ya Kialma nilianza kuishikia, na kwa ile namshukuru Mungu, namshukuru sana vile hakika
Et je suis certainement annoncé
alinifanya neema. Minatangaza chini ya neema yake, chini ya uwezo yake, Na Bwana alifanya neema sasa pa sasa mudunia mzima, banduku bote, badada bote baanze kushikia juu tukunaipitisha ima mahubiri mu malugha yote mara tatu pa juma, mukastatu, mumposho na mujuma, majuma yote.
Mercredi, samedi, toutes les semaines,
Ile tu mimi naweza tu kusema andiko hii tunatokea mkusoma ya Matthieu 24 verset 14 inatimizwa mbele za macho yetu, tukunaiona na macho yetu na mashikio yetu tukunaishikia, na tunaweza kusema sasa kurudia kwa Bwana kuna karibia kabisa.
que nous venons de Lire les passages bibliques, les prendre à cœur,
Bote imiwezeke musome ima sauti yote na mumoneshe Bwana tunapenda kuya pale kama enlèvement inafanyika, tunapenda tukwe tayari. Bote bakwe na maroho ya kushuka pasho kukangala juu wa milele kukaribu na bale beku na maroho ya kuvunjika na bale beku na maroho ya kurishusha kushuka, bote bashuke chini ya mkono ya uwezo ya Mungu.
Que la volonté de s'accomplisse
Mapenzi ya Mungu itimizwe sasa
en nous,
ndani yetu, ndani yetu shebote kwa neema yake, kwa bale beku na ubiri neno
par annonce la parole en ceux qui l'écoutent.
na kwa bale beku naishikia, kwa maana neno
La parole produit toujours l'effet pour
ikunaleta kinyewe ambayo baneitumiaka.
Le message de la
Na hii ujumbe ya kumwisho ya wakati nayo italeta, itafanya kinyewe baliitumia ndani ya bale bote baniamini.
À savoir qu'une épouse
Ni kusema bibi harusi bila taka, bila kikunju, mwene kuvala byeupe ataonekana mbele ya Bwana wakati atarudia njuu yetu kwa kutubeba mutukufu
pour nous prendre dans la lors de l'enlèvement.
wakati tutanyakuliwa.
La bénédiction
Baraka ya Mungu wa uwezo yote
repose sur tous
ikwe yulu yenu mwe bote, bale bote hapa sasa munashimamia pa malako, muniamini na mutaona namuna itatimizwa.
se tiennent maintenant sur les promesses verront ce que le Seigneur a promis, les promesses
Njo ile Bwana alilaka ya kwamba malako yote itatimizwa kupitia shei.
2 Corinthiens chapitre
2 Corinthiens chapitre 1 verset 19 kufikisha ku 22.
22. S'il vous plaît,
Na misi banduku bapendwa, badada bapendwa, mwamini malako yote, mwamini kila malako na muchunge kutimizwa kwayo kwa imani na muimani, na pamoja tutaona namuna itatimizwa, itamalizika na itakamilishwa.
son accomplissement l'accomplissement
Baraka ya Mungu wa uwezo yote ikuye yulu yenu na mwe bote mujina takatifu ya Yesu. Amina, amen.
Oh, quelle douce mélodie Jésus a mise dans mon cœur. Je suis toujours avec toi dans la joie de la vie et les douleurs. Jésus, Jésus, Jésus. Le plus beau nom pour moi. Répond à tous mes besoins, me remplit mon cœur de rayons de soleil. Je peux me réjouir et crier de joie dans sa grâce. Il est mon endroit de refuge. Je verrai sa face avec joie. Dans la gloire, Jésus, Jésus. Le nom le plus beau pour moi. Répond à tous mes besoins. Remplit mon cœur de rayons de soleil. Même si mon chemin passe par les eaux, je serai avec toi et les fleuves, ils ne te submergeront point. Si tu marches dans le feu, tu ne te brûleras pas et la flamme ne t'embrasera pas. Jésus, Jésus, Jésus. Le nom le plus beau pour moi.
Réponds à tous mes besoins. Remplis mon cœur de rayons de soleil. Bientôt, il revient et me prendra avec lui dans la gloire. Et je pourrai aller au ciel et être avec lui pour toujours là-bas. Jésus, Jésus, le nom le plus beau pour moi. Réponds à tous mes besoins. Remplis mon cœur de rayons de soleil. Tu es paix, joie et repos. Tu remplis mon cœur de rayons de soleil. Et je te crie un Alléluia.